Kama ukimuuliza Papi Kabamba Shishimbi ndani ya kikosi cha Yanga ni nani ambaye anampa ushindani, anaweza kukwambia kwamba hana mtu ambaye anampa ushindani ama mtu ambaye anampa changamoto, kwa sababu ameshawahi kukiri na kusema hivyo kwamba anahitaji mtu ambaye anaweza kuja kuweza kumchallenge kwa maana ya kumpa changamoto na nini kwenye namba na vitu kama hivyo ambavyo ameshawahi kuweza kuvizungumza Papi Kabamba Shishimbi. Sasa James Kotei kama utamuuliza ni wapi ambapo atakuwa na furaha zaidi kama akiwa anacheza soka, basi nafikiri atakwambia kwamba akicheza nchini Tanzania anajisikia vizuri zaidi kuliko ligi nyingine ama kuliko sehemu nyingine, kwa sababu tayari alishakwisha kuweza kucheza hapa ama alicheza akiwa na kikosi cha Simba. Taarifa zilizopo sasa hivi zinaeleza kwamba pia Yanga imeamsha tena ama imerudia ile dili la kuweza kuisaka saini ya nyota huyo James Kotei kwa ajili ya kuweza kuja kuongeza huduma ama kwa ajili ya kuweza kuja kuongeza ushindani ndani ya kikosi cha Yanga, huku Yanga pia ikielezwa kwamba dili la striker mwingine ambaye ni raia kutokea nchini Burkina Faso linaonekana kwamba mambo huenda yakawa mazuri zaidi. Karibu sana Unga Tela, jiunge na wengine ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ambazo zote zinakuwa tayari zimeshakwisha kuchujwa na kwa ajili ya kuweza kufikia wewe popote pale ambapo utakuwepo. Bando lako tu ambalo litakuwa ndo itakurahisishia wewe kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na mambo mengi ambayo yanaendelea kote ulimwenguni. Mimi niko tayari kuweza kujuza yale ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa ukubwa kwenye swala zima la michezo. Unafahamu ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inatarajiwa kuweza kuanza kutimua vumbi tarehe 13 ya mwezi huu wa sita, lakini pia wakati huo huo dirisha kubwa la usajili linatarajiwa kuweza kufunguliwa rasmi mwezi huu kwa ajili pia ya timu kuendelea kuweza kufanya maangamizi kwa maana ya kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao watakuja kuweza kuisaidia timu zao ama watakuwa na msaada kwa baada ya wao kuweza kusajiliwa. Taarifa mpya ni kwamba Burkina Faso Yacouba Songne dilake na Yanga inaonekana kwanza kuweza kukamilika, na sasa hivi Yanga nguvu imeelekezwa sasa ama inatajwa kwamba wameelekeza nguvu kwa James Kotei Iron Man, naamini kwamba watu wengi wanamfahamu James Kotei na uwezo ambao pia aliweza kuweza kuonyesha wakati anaichezea klabu ya soka ya Yanga. Kotei ambaye alifanya vizuri akiwa Msimbazi na kwa sasa hivi tunavyozungumza anacheza klabu ambayo inafahamika kama Slavia ya Belarus ambako ndo anachezea huko, na taarifa zilizopo kutoka ndani ya Yanga ni kwamba kama nyota hao wawili wakisaini ishu ya Mgana Michael Sarpong wa Rayon Sports pamoja na kiungo Ali Niyonzima huenda ikawa imekufa rasmi na wakaamua kuweza kuachana na nyota hao kama watafanikiwa kuweza kunasa saini za nyota hao, ambako inaonekana upepo huenda ukabadilika, na hii ni kutokana na baadhi yao kuonekana kama kushindwa kuweza kutua katika kikosi hicho cha Yanga, ama uwezekano wa kutua Yanga unaonekana kuwa ni mdogo zaidi. Taarifa za ndani ya Yanga ni kwamba GSM ambao wamekuwa wakishirikiana na Yanga kupitia kwa mkurugenzi wake mhandisi namzungumzia Hersi Saidi tayari imeshakamilisha mazungumzo na nyota huyo namzungumzia Yacouba kwa kiasi kikubwa, na sasa wanapambana kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya James Kotei ambaye awali alionyesha kama hataki kuweza kutua katika kikosi cha Yanga ama hakutaka kurudi tena Bongo, na aliamua kuweza kuichezea klabu nyingine mbali na Simba, kunaweza kuwaudhi mashabiki. Ndicho ambacho alikizungumza James Kotei wakati ule ambako alianza kuhusishwa tena na kujiunga na kikosi cha Yanga ama kuweza kutua katika kikosi cha Yanga. Lakini kwa Yacouba ambaye taarifa zilizopo kwamba amemaliza mkataba wake na Asante Kotoko, huku Yanga ambayo imemnasa baada ya kuweza kumaliza ishu na meneja wake wa ukweli, kazi ambayo Simba waliona ni kama wanayumbishwa kutokana na kutokujua nani anamiliki mchezaji huyo ambaye thamani yake inatajwa kuwa ni dola 150,000 ambazo ni milioni 300 hivi na zaidi za Kitanzania, ambazo nyota huyo anatajwa kwamba ndiyo thamani yake, licha ya kwamba Hans van der Pluijm amewaambia Yanga kwamba wamshushe zaidi kwa bei hiyo, kwa sababu wanasema kwamba bei ambayo anatajwa si kile ambacho anacho, yani bei iko juu zaidi ya kile ambacho anacho, kwa maana ya kiwango ambacho anaweza kuja kuweza kukionyesha. Lakini wakala wa wachezaji ambaye wachezaji hao anaishi Ufaransa, amzungumzia Alfred Raul, ndiye ambaye amethibitisha kwamba Yacouba huenda akatua Yanga baada ya kujibiwa hivyo na meneja wa mchezaji huyo, na kila kitu kinakwenda vizuri kwa mujibu wa ripoti hizo kuhusiana na mshambuliaji huyo. Na nukuu hapa anasema kwamba Yacouba yuko kwa Burkina Faso kule, ndege zikianza kuingia na kutoka basi atakuja Ghana, na hapo kuunganisha Tanzania. Wameshakubaliana na kila kitu, hata mchezaji ameniambia hivyo. Ni Raul ambaye ameweza kuweza kunukuliwa kuhusiana na swala hilo. Taarifa zaidi zinasema pande hizo mbili tayari wamekubaliana, huku upande wa mchezaji huyo ukisaini makubaliano maalum ya awali katika kujihakikishia biashara hiyo inakwenda vizuri ama mambo yanakwenda vizuri. Tafasiri rahisi ni kwamba hakuna tena nafasi ya kiungo Ali Niyonzima ndani ya Yanga, kwani Hersi akitua nchini Ghana huenda akamalizana na James Kotei Iron Man na kuweza kuhakikisha kwamba nyota huyo anatua tena katika ardhi ya Bongo. Yanga inamtaka Kotei kwa nguvu, kwani itakumbukwa aliringa kidogo kwenye dirisha dogo la usajili na mara ya kwanza akiwa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, na kaona kama akifanya hivyo atakuwa ameweza kuwaumiza mashabiki wa Simba, na ndivyo ambavyo walisema kwamba yani tofauti na Simba yeye hawezi kuweza kucheza timu nyingine kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Hata hivyo usajili wa nyota mwingine pia huyo namzungumzia Yacouba pia ndio umemshtua Kotei kuwa jamaa huenda wakawa na mambo mazuri na hawana njaa tena kama aliyoiacha awali, na haraka aliposikia bado wanamuhitaji ameomba kuweza kutumiwa mkataba kwanza ili aweze kujiridhisha nao ama kwa ajili ya kuweza kupitia, alafu baada ya hapo vingine sasa vitafuata. Mbali na meneja wa Yacouba ambaye amefanya mazungumzo na Kotei, pia winga Bernard Morrison na beki Lamine Moro wamemwambia kwamba asifanye makosa kuweza kuikataa tena Yanga ama kuweza kukataa kujiunga na Yanga. Kwa mujibu wa taarifa kupitia kwenye gazeti la michezo la Mwanaspoti ambazo zimeweza kuwekwa wazi ni kwamba kama dili hizo mbili zitakamilika vizuri, basi moja kwa moja usajili wa Sarpong wa Ghana na Niyonzima raia wa Rwanda huenda ukafa rasmi, ama nyota hao huenda wasitue tena katika kikosi cha Yanga kama Yanga watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya James Kotei, kwa sababu James Kotei ni aina ya mchezaji ambaye anacheza kiungo ya chini, kwa maana ya kiungo mkabaji. Sasa Ali Niyonzima pia ambaye alikuwa anatajwa kuweza kujiunga na Yanga pia ni aina ya mchezaji huyo huyo, lakini pia nafasi ya Heritier Makambo ambaye bado anaendelea kuweza kutajwa kurejea ndani ya Yanga, na mabosi pia wamekuwa wakizungumza na Horoya AC kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ama mambo yanamalizika dhidi ya kuweza kuitoa saini ya nyota huyo raia kutokea nchini Kongo na kuweza kuhakikisha kwamba anatua katika kikosi cha Yanga. Yaani Yanga anatakiwa kuweza kufanya lolote ili kuweza kumshawishi Heritier Makambo asigome, lakini taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa zilikuwa zinasema kwamba walipofikia Yanga pamoja na Makambo walikuwa wamefikia sehemu nzuri zaidi, na licha kwamba nyota huyo Amebakiza mkataba wa miaka 2 katika kuitumikia klabu hiyo ya Horoya. Na staili ya kuweza kutumia nguvu na akili ya kufunga ambayo pia anaitumia Yacouba imewafanya mabosi wa Yanga kuweza kumtaja kwa jina la utani Dume la Nyani, na kwamba sasa wote wamekubaliana na dili hilo, licha ya kwamba Hans van der Pluijm, kocha wa zamani wa Yanga, anawaambia Yanga kwamba Ghana kuna wachezaji wengi wazuri, huyo Yacouba ni mzuri lakini si ghali kama inavyosemwa ama kama ambavyo anatajwa gharama zake. Anasema nikipata muda naweza kuwatafutia wachezaji wazuri wa bei za kawaida, yani mchezaji mzuri lakini bei yake kidogo itakuwa na yenyewe ni nzuri kuendana na kasi ya mshambuliaji ama kuendana na aina ya mchezaji ambavyo anacheza na timu ambayo pia anaitumikia kwa wakati huo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Tusubirie tuweze kuona jinsi ambavyo itakuwa, kama James Kotei atafanikiwa kuweza kutua tena kwenye ardhi ya Bongo au vipi. Wewe mtazamo wako ni upi? Yaandika maoni yako halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV, nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.